This week on Twende, we travel to Entasopia, the last major center in southern Kajiado, where remarkably, fresh water flows freely through the streets.
Hapa ndio Canaan, hapa ndio tulikuwa tuliambiwa tutafika na Musa.
Hapa ndio Canaan.
We meet a farmer in Nguruman and sample the produce of the land. This river hike has to be one of the toughest I have ever taken. And we chase the roaring beauty of a hidden waterfall that few have ever seen or heard about. Hapa ndipo tulipolala. You'd be forgiven for thinking we camped deep in a forest. But no, this is Ngomongo, a small town nestled at the foot of the Nguruman Escarpment. The sun is up, the air is crisp, and the only sound you hear is nature gently whispering in song of 1,000 species.
My night was good. It was restful, ready for today.
It would be a good day to sleep in, lakini there is a hike and a waterfall waiting. So after a quick breakfast of last night's leftover ugali, we embark towards Entasopia. The Nguruman Escarpment forms the western wall of the Great Rift Valley, and today it is our backdrop. The drive at the foot of Nguruman is a pleasant one as we drive between big trees. The downside of traveling during the dry season is the dust. On the bright side though, ni vigumu kukwama as the river's water levels are low. This is important kwanza mahali kama huku ambako hakuna daraja. Nevertheless, you can't just go driving into the water kimalamala.
Yeah, so tumefika hapa. We actually do not know exactly where to go because it doesn't seem like there's a particular road. Okay, luckily tunaona hapa boda, so maybe tuangalie tu pale anapita. Tunaona? I guess that's the place. Na tumepita mtu mwenyewe hata hapa wanaanguka nayo. Anguka nayo.
There's no bridge on the Oloi Bortoto River. Hapa tukicheza hii story inaweza kunywa maji kabisa.
Finally tumepata njia. It actually didn't feel like we would be able to pass. But vile mtu wa boda amepita, sasa ndio ametupatia like mwelekeo. But even now we are still doubtful. Tuko doubtful juu hatujui kaa huko mbele sasa ndio kunakaa kuzii zaidi. One way to find out.
We get to the town of Entasopia. It is the last center on this road. Kutoka hapa unaenda Narok. However, there is no direct route unless unatembea ama unaamini gari yako kabisa. We meet up with our guide Anderson, a native of Entasopia. Huku it is common to see the locals wearing their traditional clothes hata kama hakuna ceremony. From the onset, it is clear that Entasopia doesn't have a problem that plagues most urban centers in Kenya: water. Water hapa flows regularly and is everywhere in the town. There's so much water that even a burst pipe doesn't seem to bother anyone. It isn't a problem as the water will flow back into one of the many canals crossing the town. This town, however, doesn't have everything. Ukiangalia vizuri, if you have been paying attention, utaona kuwa huku hakuna vikingi vya stima. Most of the buildings and homesteads in town run on solar, just like Ngomongo. Entasopia's main attraction, however, lies high in the Nguruman Escarpment Hills near the border of Narok County.
To get there, lazima tuache gari and hike.
Na usitupe karatasi.
Near Entasopia, we see a side many would not associate with this part of Kajiado.
Hii place ungefikiria tu ni desert. But look, we're in a forest. Tunafika hapa, tunapita, tutakuwa tukifuata hii mto. Actually, we are crossing it. So we're going to be following Leshau to go see and discover for ourselves, yeah, what this place has to offer. So far, it's magical.
It is the dry season, but the fields around the town are all green. Life in Entasopia can be said to be good because on top of water, there is a lot of food. The numerous canals irrigate the land. The people are hardworking, and Agnes Jumano is busy preparing her land for her next crop. Hapa kuna seasons, water flows throughout the year. In her farm, there are bananas, sukuma wiki, beans, pawpaws, and mangoes.
Hizi sukuma.
Sukuma ndio hizo.
Na hii ni ndimu.
Ndimu.
Oh. Pandizi pia. Hii pia ni ndimu.
Ndimu.
Unajua watu wengi hajui sehemu kupita Magadi. Wanafikanga Magadi.
Mwisho.
Wanafikiria huku ni tu chumvi.
Ah.
Hajajua ati hata hadi kuna matunda.
Ah.
Kuna chumvi alafu sukari.
Chumvi na sukari.
Si chumvi ni huko Magadi. Huku sasa ni sukari hii ya papai.
Au sasa huko ndio kuna chumvi, Magadi. Ukipita Magadi unakuja huku.
Hapa ndio Canaan, hapa ndio tuliambiwa tutafika na Musa.
Hapa ndio Canaan.
Oh.
For the people of Entasopia, the life revolves around Nguruman.
Hata umevaa Kimasai. Wewe ni Masai, sivyo?
Yes.
Wa huku ama wa kutoka kwingine?
Wa Ngurumani.
Huku Ngurumani, eh? Na unajua si tunajua Wamasai sana sana ni kufuga mbuzi, ng'ombe. Si hatujajua sana sana ati uwanga wanafanya ukulima. Ama hivyo huku ni hapa Masai wanafanya ukulima.
Yes, Wamasai wanafanya ukulima, pia tunafuga mifugo.
Ehe.
Ile wazungu wanasemaga mixed farming. Ama nimekosea?
Correct. Tick.
Ndio unaona saa hii niko na turkuona hapa na nimetengenezea mahali yake ya kuchunga na pia niko na shamba ambaye sitaki mifugo iharibu. Sasa tunafanya yote.
Mnafanya yote. Kutoka kitambo ama hii ni kitu ya hivi karibuni?
Kuna Wamasai wa Kiramatian na kuna Wamasai pia wa Ngurumani. Wanafanya ukulima. Wamasai wa Ngurumani wanafanya ukulima na kuna pia wale pastoralist ambayo wanaishi Kiramatian, wana kazi yao ni mifugo tu. Na huku pia tunafanya mixed farming.
Je, sasa
Barabara na stima ikija Ngurumani, sisi tumeomoka.
Mnaomoka.
Yes.
Na niulize, au unajua saa zingine vitu kaa stima na barabara zikija huanga zinaharibu watu, huanga hiyo sehemu inabadilika. Uogopi watakuja sasa chakula sasa itakuwa free, maji itakuwa free, ama unaona kaa barabara nasema ikuja maisha inaendelea vizuri?
Hapana, hapana. Barabara ikija Ngurumani, maendeleo inakuwa nzuri, chakula yetu itakuwa inafika haraka town.
Oh, okay.
Transport inakuwa rahisi.
Kwa hivyo hii farming pia mnapeleka huko?
Tunapeleka Nairobi.
Oh, mnapelekanga Nairobi?
Yes, kwa sababu wao watu wa papai wanakuja kuchukua huku maembe wanapeleka Nairobi.
Oh, okay. Oh.
Sasa barabara ikiwa nzuri, kila kitu inakuwa nzuri.
Sasa papai zitafika.
Papai inafika on time.
Pap pap.
Yes, tunapata pesa kwa haraka.
For many of you who have never been to this part of Kajiado, sio maajabu, hata huku ni vile vile.
Wewe ushafika Nairobi?
Ah.
Haujafika Nairobi? Kwa sababu sasa unafanya mixed farming. Ama ni kwa nini haujafika Nairobi?
Ni kutaka tu sijaweza kutaka kufika, lakini nikitaka naweza tembea.
Unaweza tembea, lakini hapo uko na kila kitu yenye unahitaji.
Yes. Mimi niko na kila kitu.
Umefika wapi? Umefika
Nimefika Kiserian, Rongai mwisho, Ngong si sana, sijui sana.
Ngong? Si sana. Haujaingia huko sana, lakini Kiserian umefika.
Yani hii ni kusema for some locals, they don't need to go outside this part of Kajiado for anything. But But there is a place nearby that even Agnes hasn't been to.
Na sasa hizi waterfalls ni mbali kutoka hapa?
Ni mbali.
Wewe umefika huko?
Lakini nimefika karibu na hiyo waterfall. Kufungua maji. Kuja shambani.
Lakini hujafika huko.
Sijafika huko ndani. Huko huwezi, wamama hawezi enda peke yao.
Oh, unaenda unafaa uende.
Unaweza enda na kijana kama huyu akupeleke ama bwanako akupeleke.
Oh, kwa hivyo pia nyinyi mnahitaji tour guide. Kwa sababu hata si vile tu.
Kuna wanyama pia huko.
Oh, okay, ndio maana.
Ndio maana hatuwezi fika huko wamama. Yes.
Hii saa ni ya leo, hii ni ya kula saizi ama hii ni ya kukakaa kesho.
Kesho.
Hiyo ndio shida ya ndevu. Sasa
Na hii ya juu.
just shows you what you can do with water. Unaweza transform hii place. Juu hii soil haikai tofauti sana na Ngong. Na Ngong kwa kumekauka. But hapa even kukiwa na drought, maji si ati inapotea, inapunguka. And it looks like they have a system of even rationing. Just look at this place. Iko plush. Yeah. If you treat the environment well, it shall treat you well. Can't wait to see that waterfall. Maybe hata tutaogelea. So, but tunaenda wapi exactly?
Narok.
Yeah.
Hapo kwa mlima tu kwa Narok, tuseme side ya Narok.
Usaidia Narok. Tutafika pale juu ile mlima pale huko juu.
Hatufiki juu, hapo chini tu, tunaenda na mto hivi hapo chini.
Oh, na kuna watu wanaishi huko juu?
Huko juu ya mlima sharp huko juu.
Akina nani?
Purko.
Purko. Ani Masai pia? Oh, kwa hivyo kuna Masai tofauti. Oh, okay. Haya, sawa basi.
Last year we traveled to Loita in Narok, but we never made it to the heart of the forest because it was a rainy season. We had hoped to reach one of the many waterfalls formed by the rivers up there, but did not succeed. This time, we are attempting the hike during the dry season from the opposite direction. We'll be following the Entasopia River, which gives this area its name.
Kanyaga hapa.
Hata kuruka.
What I didn't know then was that this would turn out to be one of the toughest waterfall hikes we've ever done.
So hii town hapa Entasopia huanga inapata maji safi, but with the recent rains ilikuja ikaharibu. In fact, this water is supposed to, inafaa kupita hapa, si ndio?
Inafaa kupita hapa, ikija hapa, ingililia hapa, iende hivyo.
Na ipite hapo. But lakini sasa ilivunja hapa.
Iende ikiendaga. Maji ilivunja karibu.
Okay, so hii ni njia imejitafutia. And then also on that side ukiangalia there's a whole tree yenye iliangushwa na maji. Na umesema huu ni huu mwaka.
Hii mwaka ilikuwa mwezi wa 6.
Hii mwaka. Mwezi wa 6.
Hii mti ilikuwa imesimama hivi, maji ikakuja kagonga chini, ikalala.
This river may look calm and peaceful now, but during the 2024 El Nino, it was a force of destruction. That's why it's easier and safer to hike during the dry season. At least you're safe from the rushing water. Lakini, that comes with its own set of challenges.
Ati sasa hapo ukichunga ng'ombe risk gani ndio unapata?
Ukichunga ng'ombe kuna risk sababu simba huwa bado aende huko juu anachunga hapa chini. Kuna siku amekula ng'ombe mbili ndio tukaacha kuchunga huko chini. Na wanafaa kuwa huko juu.
Even with low water levels, the hike is no joke.
Nasikia poa sana. This hike is fantastic. It face. Haya maji unaweza kunywa? Hebu. Inaonja aje? Acha nijaribu.
Iko test. Na ni baridi.
Alafu hapa umaishi ka samaki? Gani?
Kubwa sana inatosha hivi.
Hadi natoshana aje?
Hivi.
Samaki aina gani?
Mudfish.
Mudfish, eh? So kama saizi kuna samaki?
Sasa iko.
Iko?
Iko.
Oh. Okay. Hapa ni deep sasa.
Eh,
Hapa ni deep.
Mtu anaweza ogelea? Tukirudi kurudi bado ni njia.
Eh.
Maybe tukirudi tutaogelea.
Sawa.
As we get closer to the waterfalls, the harder it becomes for everyone, especially the crew.
Hapo nateleza.
Lakini lazima show iendelee, iendelee.
Nimeruka. Ona hiyo. Completely worth it. Ni ngumu kupita hapa, hata wengine wetu imebidi wameoga kiasi miguu tu. Ile pahali wanga hawaogi. Watu wameoga. Ruben, na uko ukiosha miguu. But hiyo reveal, hebu ona. Hadi inakaa nikaa iko na filter. Filter yake. Noma. Tunaweza karibia?
Yes.
Ona hena na pia.
Oh? Tena.
I am the only one left with dry feet, but only for a short time. Hapa inabidi tu ukubali kuwa your feet or maybe your whole body will get wet. The earlier unakubali, the easier it will be for you.
Huyo?
Eh.
Huyo ni mzito. Kilo ni 90. Hiyo trip ya kufika kwa hiyo waterfall nataka ni supu hivyo imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu but tutajaribu. Sasa unaona hapa hii sasa ni rock climbing kwa wale wanafikiria ati hatufanyangi rock climbing. Ona hii. Hey.
There's a good reason why Agnes said that she has never been to these falls. Hapa unless unatafuta adventure, there is absolutely no reason to be here. Ni kugumu. And for some people, it can even be risky. So after a hike of 2 hours, finally the falls that we have been seeing from a distance come into view.
Ndio hii waterfall. Hata vile tumefika hapa bado iko mbali kiasi, kuna safari nyingine ya kufika hapo. So unaona huyo kijana amefika hapo. Wewe ufika huko? So na hii kwa kiangazi ukauka?
Hapana. Hii inakuwaga throughout.
Throughout. Na kukinyesha maji inakuanga hivi ama kuna venye inakuanga
Kukinyesha hapa ina overflow.
Ina overflow inafika kama wapi?
So maji inakuwa mingi, inafika kama kwa zile rocks.
Inafika hadi huko juu.
Inafika pale. So kama saa hii tungekuwa tumesink sisi, hatungekuwa tunaonekana.
So kama sasa tungekuwa ndani ya maji kabisa.
So unaona wakati juzi ilikuja mpaka imetengeneza mito zingine tofauti na pahali inapitaga.
Oh.
Kwa sababu imebidi yani imeingia kwa ile mto mpaka imejaa, sasa ikatafuta njia zingine.
Oh, kuna tafuta njia yake. Ikatafuta zingine. Wewe ufika huko? So mtu akitaka anaweza fika?
Mtu akitaka unatoa tu, unabaki na ni short ya ndani, unaenda polepole.
Oh, unafika huko juu. Unaonaje, nitaweza?
Utaweza.
Haya basi, wacha tutajaribu.
Yes.
Hapa you need to have good grip on your shoes kwa sababu ukiteleza you can get hurt, na hapa kukubeba to safety itakuwa hesabu ngumu kushinda calculus. Huku hakuna rescue team.
Hii iko na kibarua.
Kushuka ndo kibarua.
With a drop of 60 meters during the wet season, Entasopia could be the tallest waterfall in Kajiado and is in the top 10 in Kenya.
It feels very rewarding. Kwa sababu ni tumepitia milima mabonde. This is actually quite treacherous.
So mi kwanza leo ndo nimesimamisha watu, usiende hapo. So leo ndo nimekuwa safety. Before usually mimi ndo naambia watu twende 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 twende. But this is extremely beautiful. I can't even wait to see the shots.
The Entasopia River has its source in the Loita Forest in Narok. It starts as a trickle, and by the time it is making it to the falls, it is a mighty river. The forests up in Loita are still healthy, ensuring there's water throughout the year, no matter the season. Sasa hapa imebaki tu kuogelea. But there is a twist today.
Pale nimeambiwa maji itanipiga, also tulikuwa tunaogopa. Ni saa kushuka tutateleza. But hapa tuko sawa. So we gotta swim. Tumesema mimi ni mtu wa maji. Hey. Wewe. Hey. Hey, hey. Okay, tumekanyaga.
These waters from the high altitude forests in Loita are cold. So ukikuja hapa unakula view kwa macho, alafu unaogelea with the falls in view. This is a good ending to a grueling hike.
The water is very cool, especially after a long hike up here. Imagine ni poa sana, ina kurejuvenate. In fact, my ankles zilikuwa zinaanza kuleta shida hadi magoti. So sasa nasikia poa. It's definitely worth it. It's very cold, especially ukicompare na ile weather vile tumesweat hapa, but it's perfect. It's perfect. So kama mnataka kupata adventure very unique, kujeni inaitwaje? Entasopia ni utopia. Wow.
Next week we go to Shompole. You've seen this mountain in the background again and again. Now it's time to climb it.
Mpaka inaenda vile pia unaona hiyo mlima hapo.
Sasa hiyo yote ni
So pande ile ni Tanzania, huku ni Kenya.
Huku ndio Kenya.
Until next week, the adventure continues.